CUF Profesa Ibrahim Lipumba amezungumza na waandishi wa kituo hiki kueleza hatima yake ya kisiasa na masuala mbalimbali juu ya nani waliyekubaliana kugombea nafasi ya urais.
Shughuli za kisiasa ni shughuli ambazo zinaendelea na siasa ina husu maisha ya binadamu wote, na mimi kama mtaalamu wa mambo ya uchumi katika shughuli zangu za kiuchumi nitakuwa nafanya kazi inayohusu masuala ya sera na hususan namna gani tunaweza kupata maendeleo kwa wananchi wote. Kwa hiyo mambo yangu nayoyafanya ya kitafiti, mambo yangu ya kitaaluma yanagusa hasa maisha ya wananchi, namna gani tunaweza kutumia rasilimali za nchi kwa manufaa ya wananchi wote.
Kutokana na kuteuliwa mgombea huyu, mkaonekana kwamba kila mtu alikuwa anataka hii nafasi. Kwa hiyo kuteuliwa hii inaonekana ni chuki za kisiasa.
Haikuwa chuki ya kisiasa, ilikuwa ni misimamo ya kisera, misimamo ya msingi, maadili ya kisiasa ya msingi, kwamba lazima ukiwa kiongozi wa msingi wa siasa uwe na imani madhubuti, uwe na misingi unayoitetea.
Kwa hivyo sio kwamba chuki baada ya kuona mgombea huyu anakubalika sana na nyie mkaona kwamba mmenyimwa nafasi zenu.
Swala si swala la kukubalika. Swala ni kwamba pana misingi tunayoisimamia. Hauwezi ukaanzisha chama kwa kutafuta nani anayekubalika. Unaanzisha chama kwa sababu una misingi unayoiamini. Sasa ile misingi unayoiamini ndiyo unaieleza kwa wapiga kura. Unauza sera, unauza itikadi, unauza dira, kwamba tuna dira hii ambayo itaifikisha nchi yetu mahala pazuri.
Ni kweli kwamba Dr. Slaa alipitishwa, mlikubaliana kwamba atawania nafasi ya urais?
Naam, hiyo ni kweli, kwa sababu tulikuwa katika vyama vyetu. Mimi nilijitokeza kugombea kwa tiketi ya CUF kupitia Ukawa. Dr. Slaa alikuwa amepitishwa na kamati kuu ya Chadema awe mgombea kupitia Ukawa. Halafu kuna Dr. George Kahangwa naye alikuwa amechukua fomu kupitia NCCR, na tulikuwa tuna mabishano, na mimi nilikuwa naamini kwamba mimi ni mgombea bora wa kuweza kupeperusha bendera ya Ukawa. Lakini katika maandalizi yetu ya rasilimali fedha, rasilimali watu tulizokuwa nazo sisi mpaka dakika hizo ambazo tunavutana, ilikuwa bado hatuna uwezo upande wangu mimi wa kuweza kugharamia kampeni iliyokamilika.
Lakini unaonaje kwa ujumla hali ya siasa na mwenendo huu unavyokwenda hivi sasa?
Hivi sasa nasikitika tu kwamba zile sera za msingi ambazo nilikuwa najaribu kuzisimamia, mambo haya ya kisera yamekuwa hayashiki kasi katika mahojiano na katika ujengaji wa hoja wa nani aweze kuwa kiongozi wa nchi. Kwa hiyo zaidi imekuwa maswala ya watu, maswala ya personalities, maswala ya nani amesema nini kanisani, siasa gani zinazokwenda makanisani au misikitini, kwa hiyo kwenye nyumba za ibada. Kwa hiyo yale mambo ya kuwaunganisha Watanzania, mambo ya kushughulikia matatizo ya Watanzania yamekuwa hayachukui nafasi ya juu katika mjadala wa sera za wagombea wanaogombea katika nafasi mbalimbali. Na ujue kila chama kina ilani, na ilani inakuwa na mambo mengi. Ilani na mambo mengi, lakini ni kiongozi wa juu ndiye ambaye atachukua vipaumbele, kwa sababu huwezi ukatekeleza mambo yote yaliyomo ndani ya ilani katika kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo kiongozi wa juu anapaswa ateue vipaumbele gani atakavyovisimamia na aende kujenga hoja kwa wananchi wamchague kwa vile vipaumbele atakavyovisimamia.
Labda kwa ujumla yake, na ukiwa mwananchi wa kawaida kabisa,
Ndiyo.
unapenda rais awe nani? Au kwa maoni yako, kwa mwananchi wa kawaida kabisa?
Hilo siwezi nikalizungumza, hilo ni kila mwananchi awasikilize wanaogombea, awasikilize nani ambaye anaweza akasimamia swala zima la kupambana na rushwa, nani ambaye anaweza akasimamia matumizi ya rasilimali za nchi kwa manufaa ya wananchi wote. Kwa hiyo wao wawasikilize wagombea, wajenge hoja na wananchi waamue kwa hoja zitakazojengwa na wagombea. Mimi kwa wakati huu siwezi nikasema kwamba wananchi wamchague fulani au wamchague fulani.